Mambo, karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena naenda kuwaonyesha jinsi nywele zangu nilizozifumua. Kama mlifuatilia video nilizoonyesha hapo nyuma, nilikuwa nimesuka. Hivi sasa nimefumua na nywele zangu ndivyo jinsi zinavyoonekana. Nywele safi kabisa, hazina mba wala nini. Ni nywele ambazo wakati nasuka niliweka steaming ya rayrose na mafuta yangu ya rayrose. Hivi ndivyo jinsi zinavyoonekana nywele zangu. Hapa sijazichana na nikizichana zinaonekana vizuri kabisa, haina haja ya kuosha, hata kusuka unaweza ukasuka pia ukalala nazo. Hivi nimefumua nyakati ya usiku, nitafunga zangu mabutu na nitalala. Hii ni faida ya kutumia rayrose steaming na mafuta ya rayrose. Nywele yako inakufanya kuwa ndefu zaidi. Unaona jinsi inavyokuwa. Hapa sijaichana kiukweli, nikiichana inaonekana vizuri sana na yenye kupendeza, na ninaweza nikabana na sijue mtu kama nimefumua, kwa sababu nywele yangu sio chafu, haina mba, haina nini. Ni nywele ambayo inaonekana vizuri kabisa kwa sababu nimetumia steaming na mafuta ya rayrose. Tumia mafuta ya rayrose kabla ya kusuka. Utakapofumua utaona mafanikio mazuri. Pia ukifumua kama nywele zako zitakuwa chafu kwa sababu ya vumbi, tumia shampoo yako ya rayrose kuosha nywele yako. Ingia steamer, seti nywele yako kwa kutumia steaming ya rayrose, paka mafuta yako kutumia mafuta ya rayrose, ifanye nywele yako ipendeze. Hapa sijaichana, nikichana je itakuwaje? Asanteni, bye. Hivi ndivyo ninavyoenda kuonyesha jinsi nywele zangu nitakavyozichana, na tutaona nywele ambazo zitakazokuwa zimebaki kwenye kitana ama chanuo nalotumia kuchania nywele zangu. Hivi hizi zote ni nywele zangu, sio weaving wala nini, hizi ni nywele zangu. Tumia rayrose ufurahi mwenyewe, hakika nina furaha. Nywele yangu haijakatika. Unaona ni nywele ambayo imekatika kidogo sana kwenye kitana. Hii ndio nywele iliyokatika baada ya kuichana nywele yangu yote. Lakini kwa mtu mwingine mwenye tatizo la nywele za kukatika atachana nywele kidogo sana, lakini zitajaa kwenye kitana chote hiki. Lakini mimi zimebaki hizi tu kwenye kitana, ndio nywele zilizobaki kwenye kitana baada ya kuchana nywele yangu, baada ya kuifumua. Nimetumia steaming yangu ya rayrose, nimetumia mafuta yangu ya rayrose baada ya kusuka. Na hivi sasa nimefumua, nitaosha nywele zangu kwa kutumia shampoo ya rayrose na nitapaka mafuta yangu ya rayrose. Hivi sitahitaji hata nisipoziosha nywele zangu kwa sababu bado zinaonekana ni safi, hazikuwa na mba kwa sababu nilitumia steaming baada ya kusuka. Na hivi sasa nitaenda kuwaonyesha nywele zangu zilivyo na mchicha. Jamani, mwanamke nywele, asikudanganye mtu. Huu ni unywele wote umepatikana kutumia steaming na mafuta ya rayrose. Huu ni unywele wangu wote huu. Na hapa nimebana kwa kushika. Je, nikibana na kibanio nikaziachia. Hizi ni nywele zangu zote, napangusa mwenyewe, najidaije na rayrose. Hata wanaotumia rayrose wanajidai kiukweli, kwa sababu wanatumia rayrose na kufurahia na kunirudishia majibu mazuri. Feedback zile ni nzuri kiukweli, nafurahi sana. Asanteni wapenzi wangu, endeleeni kutumia product yangu ya rayrose, daima itawapendezesha. Kwa wale nywele zao wana tatizo la kukatika, tumia rayrose na mafuta ya rayrose, steaming rayrose. Tumia seti nzima uone kama nywele yako itabaki kuwa dhaifu. Hakuna kuwa dhaifu mbele ya rayrose. Asanteni. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyinyi usiku huu wa leo, baada ya kufumua nywele zangu nionyeshe matokeo mimi mwenyewe katika nywele zangu. Hizi ndivyo jinsi zinavyoonekana. Nafurahi kiukweli. Asanteni, bye. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu. Nawapenda sana. Usiku mwema jamani.